Na sehemu ya 36 tupo na Quick Movies Empire ama Mr Movies, huyu hapa ambaye anawakilisha vizuri sana kutokea hapo Iringa, anakuletea punguzo kubwa la bei. Hard disk za laptop GB 300 kwa 20,000, GB 500 kwa 40,000, terabyte 1 kwa 90,000, bwana, terabyte 3 kwa 120,000. Desktop hard disk hizo, monitor za ukweli kuanzia 180,000, inchi 24. Flash za ukweli OG unapata GB 4 kwa 9,000, alafu GB 8 kwa 13,000, GB 16 kwa 5,000, GB 32 kwa 18,000, GB 64 kwa 25,000. External case kama kawaida kwa 10,000, lakini pia na movie zote za ukweli zinazobamba zinapatikana, zile za madije wote na mapema ndio best. Siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, bwana fika mapema ujipatie maendelezo. Mwamba huyu hapa bahatishi anaitwa Kwike, ni hapo Iringa, mtaa mashine tatu, opposite kabisa na Twiga Cafe, ndipo anapopatikana mzee. Anawakilisha mwamba huyu hapa. Na hatimaye tena hii hapa basi tena katika sehemu ya 36 tunaendelea mbele zaidi, wanaita Bush Boy. Sasa huyu hapa anatafakari sana, kama kuna mpango ambao ni kwamba anautafakaria ama anawaza kwa kweli.
하면 훔친 것은 문화재 정치권이 아닐 것이다.
Tuje hapo na pili, jamaa yupo na Yuna.
진범이 따로 있는 것이 분명한.
Anasema mhalifu lazima atakuwa anatokea pale kwenye kile kijiji ama lazima atakuwa ni mtu wa nje.
잘 아는 자가 아닐
Inaonekana kwamba ni mtu ambaye anafahamu kile kijiji vizuri sana.
그러면 모든 게 가능하다.
Anasema kila kitu kinawezekana, kwamba anaweza basi akawa ni yule Junho, licha kwamba ushahidi hakuna.
구나.
까요?
Sasa labda tukombe msaada kwa ebook.
차를 움직이려면 심증만으로는 부족하니 일단
Kwanza sasa hivi ni kwamba watafute ushahidi.
구나.
Ushahidi.
예.
Sababu hawezi kumnyoshea moja kwa moja kidole Junho. Wamtafutie ushahidi. Anyway.
선배.
Senbe.
성배씨!
Ongdoni wewe.
뭐 하세요?
Nini ambacho nafanya?
화분 좀 버리느라고.
Nimekuja kutupa mmea hapa.
꽃 피면 이쁘다 그래서 샀는데 피라는 꽃은 안 피고 벌레만 피잖아.
Anasema naleta tu wadudu huko ndani.
얘는 여기 있어봤자 하나도 도움이 안 돼.
Kwa hiyo sina tena kazi nayo. Sababu inaniletea jamu, wadudu ni wengi.
써봐야 하나도 도움 안 되니까.
Binti nakumbuka mara ya mwisho alipoambia kwamba kasimamishwa kazi. Akaona ni kama vile mmea unaonewa. Anasema sasa unawezaje kutupa hii?
저기요.
Kwamba ni mkatili.
이거 너무해?
Mkatili unanitisha eti.
아,
Anasema hata kama
버림받는 건 너무 슬프잖아요.
unajua ni huzuni sana kutelekezwa. Maana kama vile unatelekeza hii.
뭐야. 도대체 왜 그래?
Sasa una shida gani jamani? Nini kinachoendelea?
아요.
Akamwambia potezea. Binti na machungu yake.
들어갈게요.
Hii mimi naichukua. Akabeba huo mmea. Kwanza mmea wenyewe tayari ushaanza kuharibika.
많이 다쳤나 보네.
Huyu lazima atakuwa ameumia. Basi binti amekuja nao ndani. Kwanza kumwagilia, akausafisha vizuri. Hilo hapo ni ua. Basi baadaye mwamba alionyesha maelezo ambayo Junho alikuwa ameandika kuhusu ushahidi wake. Binti anaamini kwamba ua hili hapa ni kwamba litapona. Kwanza limeshaanza kunyauka na ndio maana hata ule mwenzake ni kwamba alikuwa amelitupa. Binti amesimamishwa kazi. Ana mawazo sana. Sasa ni kujifungia tu, kunywa pombe kwa sana, Kuchezea simu kwa sana, YouTube inamkoma. Sasa amekuja mdogo wake. Dada, twende tukale dada. Lakini sister kimya. Binti ni kukesha tu. Kamtoa kofia ya. Tena harufu nzito. Hii binti amekuwa kama vile zombie. Wewe nani? Wewe sikuelewi. Hewa ni nzito humu. Binti hata hawazi sasa hivi. Anawaza nini wakati hana kazi. Sasa angalia dogo, hey, ambaye anaitwa Kim. Ameleta msosi lakini kaziba pua namna hiyo kwamba harufu ya humu ndani humu ni nzito mno.
Ghafla binti kasikia kama vile kuna kaharufu katamu. Akatoa mkono wake kapapasa papasa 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 sahani hapa. Haya, kwenye sahani bwana. Inaonekana kwamba ni mayai, sijui ni mayai ambayo yamechanganywa na nini.
전달해드리고 그 뒤는 본 적도 없다니까요.
Tuje katika bwana pili. Kwa huyu hapa ambaye ameshikiliwa, ambaye alitupua kesi ambapo inaonekana kwamba ile fani ile ni ya kwake. Yupo na mwanasheria wake. Wanadai kwamba lile box la kwake. Yeye anasema kwamba lile box sio la kwake. Yaani box ambalo ndani yake ilikutwa ipo ile fani. Huko binti anang'ang'ana na ua ili kulirejeshea uhai. Yaani mpaka dawa analipiga. Lakini bado ngoma ni ngumu. Tena inaonekana kama ndo hali inazidi kuwa nzito. Kusimamishwa kazi kuna uzi. Alafu nile unaambiwa kwamba mpaka pale utakapokutafuta wenyewe. Yaani bora hata unaambiwa se, bora hata uambiwa se, we tunakusimamisha kazi labda kwa wiki moja au siku mbili, siku tatu au mwezi. Sasa ile kwamba habari za tutakushtua ni mbaya hiyo. Anyway,
숨은 잠깐 참는 게 좋을 것.
akaambia sikia, fanya hivi, ziba kwanza hilo lipua lako.
문 연다.
Binti amekuwa ni mtu wa ndani, hajichoshi. Muona? Ni mvivu. Hiyo bia yenyewe anavyokunywa, amefunga mrija hapo na kwambia anakunywa bia kwa mrija. Anakuja kushtuka, hii ni boku hapa. Sasa binti hebu. Lakini ndio hivyo tayari ameshafumwa.
스승님.
Sasa mwalimu kwa hivyo haya basi jamaa alimtoa out kuja kumpigisha nyama ya ng'ombe.
뇌진탕 회복에 단백질이 좋다 합니다. 어서 드시지요.
Alimwambia kula.
뭐가?
Nashukuru ni buka. Hiyo ni nyama ya ng'ombe. Ni ile beef yenyewe.
왜 그러...
Sasa shida nini? Mbona unalia kwa nini?
고기가
Anasema nyama ya ng'ombe hii
너무 맛있죠.
kwa sababu ni tamu. Kwamba analia kwa sababu ni tamu.
가격이 없는데?
Anasema sina haki ya kula kitu kitamu kama hichi hapa.
그것이 무슨 말씀이십니까?
Una maana gani eti kusema kwamba eti hauna haki?
근데 어찌
Kila mtu ana haki ya kula nyama.
난 화분도 못 살리고 팝업 스토어도 못 살리고
Anasema mimi nilishindwa kabisa, Nimemharibulia kameli kama alichelewesha vile viatu ama ule mzigo.
그랬어. 못 찾은 니 왜
Yaani sijui kwamba inakuwaje.
것도 살린 게 없어.
Ikawa vile na mkosi, Mimi siwezi kusaidia chochote kile.
예?
Kwamba hana msaada kwa lolote lile.
큰 꿈을 갖고 있는 건 아닐까?
Kwamba labda ndoto zake ni kubwa kuliko uwezo wake.
내기도 내가 죽인 거지.
Anasema sasa angalia pia nimeharibu wale yako, nimeharibu mudi yako. Yaani binti anajishtukia shtukia tu.
스님께서는
Jamaa akamwambia mwalimu, anajua nini?
절 살리지 않으셨습니까?
Wewe ni mtu ambaye kwanza ulishawahi kunisaidia hapo zamani.
어?
Kwamba kusema kwamba eti hana msaada, jamaa akamtolea mfano.
움츠려 있던
Anasema ilikuwa ni mtu ambaye sijiamini, lakini ndo ambaye uliniletea uaminifu na kunifanya basi nijione wa maana kwenye dunia.
신분이 스승님이 살릴 수 있으십니까?
Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kuwa na msaada kwa chochote kile.
그러니 많이 많이
Kwamba binti asijichukulie poa.
찾으시지요.
Akamwambia kwa hiyo kula basi, ili uwe sawa.
여기 있습니다. 뜨거우니 천천히 꼭꼭 씹어 드십시오.
Akamwambia hapa ni ya moto, kwa kula taratibu sawa Binti akamwambia nashukuru. Bwana.
뜨겁습니다.
Anasema tamu. Tamu. Sasa baadaye amerudi anaangalia ule mmea wake ama lile ua bado.
스승님, 절 살리지 않으셨습니까?
Lakini jamaa alimwambia kwamba wewe ulishawahi kunisaidiaga.
스승님께서는 살릴 수 있으십니다.
Na wewe unaweza kusaidia chochote kile. Tuje katika pana pili.
아니 이것을
Kwamba hizi zote ndio umepatiwa.
인 것이요?
마음, 시간,
Anasema kimwili, kinguvu, kimoyo.
성 싹
Kwamba ametumia uwezo wake Na sasa wanakijiji ni kwamba wamemruhusu afanye show ama ile tamasha la fashion.
거
그럼 약속 지키는 거지?
Anasema utatimiza ahadi yako? Akamwambia ndio, ila kuna kitu kingine.
뭐?
Kipi hicho?
있겠지만은 얼마 전에
Anasema labda hujui kwamba kuna ajali ambayo ilikuwa imetokea hizo siku mbili tatu.
숭숭하니
Lakini unajua sio rahisi. Kwa hiyo haupo tayari kufungua geti la kijiji au?
각별히
Anasema anamaanisha hivi kwamba siku hiyo uimarishe ulinzi yani.
잘 한번 준비해 보시오.
Kwa hiyo pia nakutakia maandalizi mema. Anamtakia bahati njema kwenye maandalizi yake.
수근 씨,
Basi kamili ni kwamba alimshukuru sana mzee.
상황에 쉬운 결정 아니었을
Anasema labda haikuwa maamuzi marahisi.
신이 고생 많았지. 낯선
Akamwambia hata hivyo ni kwamba umeweza kuwashawishi watu.
더럽게 근데
Anasema lakini
적응하다 보니까 당신 생각 좀 나던데? 그 옛날 적응하느라 당신도 참 힘들었겠구나.
nimekuwa nikifikiria mengi sana kuhusu kwanza kipindi kile ulivyokuwa umeenda Paris Ufaransa, kwamba ulizoea mazingira kwa haraka sana.
땐 정신이 있어.
Anasema alizoea mazingira kipindi kile kwa sababu tulikuwa wote, kwa sababu ulikuwepo kipindi kile. Kweli? Akamwambia ndo maana yake.
그럼 이제 얘기해봐요.
Sasa niambie
여기 돌아와서도 가끔
kwamba kuna wakati mimi unanifikiria kwamba kuna wakati huwa unanikumbuka kweli tangu nilivyorudi kutoka Ufaransa.
있어?
Anasema kuna wakati huwa nakukumbuka kumbuka kwa mara moja, inatokea tu mara moja moja nakukumbuka.
주문.
Anasema kwa hiyo inatokeaga kwa mara moja tu.
지난 그림 그릇이요.
Anasema yote ni mambo ya zamani yaliyopita. Unauliza kwa nini?
그 결혼 생활을
Vipi kuhusu ndoa yako ilikuwaje baada ya kuoa? Sasa uliniachaga mimi.
좋은 사람이었어.
Anasema mwanamke nilimpata kipindi kile alikuwa ni mwanamke poa sana, lakini pia aliondoka mapema. Mzee mkiwa ni marehemu.
그때 우리가 다른 선택을 했으면 어땠을까?
Najiuliza kwamba nini ambacho kingetokea labda kama ningefanya maamuzi tofauti.
같이 걸었어.
Labda kwa sasa tungekuwa pamoja ama tungekuwa kila siku pamoja. Kwa sababu ilibaki tu kidogo basi ni kwamba waoane. Lakini ikatokea kutokea mzee akawa amerudi Korea baada ya kwamba alikuwa atakuwaje kutimiza majukumu. Kama ilivyokuwa kwa Yunbok, kwamba naye pia baadaye atakuja kuwa kiongozi katika kijiji hichi hapa.
그만 가요.
Akasema tuwenzetu sasa. Haya. Frankie, sasa tupange ratiba.
이 날짜 잡자.
Frankie amefurahi kinoma kwamba mwisho kabisa
고생했어.
umekubaliwa na ex wako.
당장 홍도에서
Anasema mpigie Kim. Hapana, nitampigia mwenyewe, kwamba nitumie address yake anapoishi.
가죠?
Sasa binti akiwa nyumbani anashangaa surprise, amekuja Kamil. Amekuja nyumbani kabisa.
집이 아늑하네.
Anasema sehemu ya ajabu haeleweki. Ile pia alikuta kuna picha yake.
앉으세요.
Tafadhali kaa kwa hapa. Sasa nikaribishwa namna hiyo.
다친 데는 좀 어때?
Vipi unajisikiaje?
입니다.
Anasema nipo sawa kabisa.
출근해.
Sasa kesho rudi kazini mapema.
패션쇼
Anasema kuna tamasha la fashion wiki hii, kwa hiyo lazima ufanye maandalizi. Kweli kwa binti rasmi basi amerudishwa kazini. Da, alifurahi sana. Sawa, alikuwa na wasiwasi na asijue kwamba atarudishwa lini kazini, lakini sasa amerudishwa.
키느라 고생 어마어마하게 한 거
Tena akaambia tunafahamu namna mimi nilivyoteseka mpaka kufanya kitu hichi hapa kitokee.
실력 그대로 보여줘야.
Kwa hiyo lazima ujiandae kuonyesha uwezo wako.
까뮤
Sababu katika hiyo ama katika hilo tamasha naye pia binti ataonyesha uwezo wake.
정신.
Inatakuwa design kitu kama ni vazi ama nguo, sababu itakuwa ni show ama maonyesho ya mitindo.
전 세계의 일 홍도 나라.
Kutakuwa na nguo mbalimbali, kutakuwa na viatu. Kwa hiyo pia binti lazima aone kitu chake. Sasa akamuuliza kwamba naweza kufanya kweli, yani mimi naweza kweli kabisa kuandaa kitu ama kudesign kitu.
팝업 스토어도 됐는데.
Anasema ana wasiwasi kwamba nitakukaribulia pia kama nilivyokaribulia muda sio mrefu.
김, 내가 디자이너 데뷔할 때까지 몇 번이나 좌절했을 것 같아?
Akaambia Hodo Kim, Wewe unadhani kama ni mara ngapi mimi hapa nilikwama mpaka kufika hapa?
지금은
Kwamba hakuna mtu asiyekwama.
순간
Kuna kukwama alafu kukubali kukwama, na kuna kukwama alafu ukakataa kukwama.
기다리고 있어.
Yaani ni ile wanakuambia kwamba
쭉 좌절. 여기서 주저앉을지
kuteleza bana sio kuanguka.
야.
Kwa hiyo kwamba hakuna kukata tamaa.
Kwamba naye pia hapa alipofika hapa kapitia mengi na hajakataga tamaa. Sasa alichofanya alichukua picha yake, hii ni picha yake.
거라면 내가 여기 있을
Akaambia kama umekata tamaa basi sina sababu ya mimi kuwa hapa.
이면 받으러.
Hii picha yangu sitaki iwe hapa.
님.
Sasa Miss Kamel akaambia nafahamu kama mimi hapa siwezi kusubiri kwa muda mrefu.
나 오래 못 기다리는 거 알지?
Sababu usipoangalia kesho kutwa utakuta meza yako ipo tupu. Kwamba inatakiwa arudi kazini. Lakini arudi kazini lakini sio kizembe. Inatakiwa pia aandae kitu ambacho ataonyesha katika maonyesho. Mambo ambayo kama ni vazi, kama ni gauni, kama ni sketi, kama ni viatu. Da, binti ni designer.
윤복이 말대로 뭔지 살릴 수 있는
Anasema sio mbaya. Sababu Inubuka aliniambia kwamba mimi naweza kuwa msaada ama kusaidia chochote kile.
거는 열정의 불씨부터
Kwa hiyo sio mbaya kama akijaribu tena. Kwa sababu ni nafasi ambayo alikuwa akiota kwa miaka mingi. Da. Ni katika show ya fashion ambayo itafanyika, Kamel atakuwa akifanya maonyesho ya vitu vyake alivyovidesign. Lakini pia akampatia binti ofa, naye pia binti awe na kitu chake ambacho alichokitengeneza ili kuonyesha talenti yake kwa watu, kwa sababu siku hiyo watakuwepo watu mbalimbali maarufu.
밝은 세상 놓고 살려는
Anyway, basi binti ametoka na leo nje, sasa anaongea nalo leo. Anasema samahani, sio kama nakutelekeza, hapana.
보면 꼭
Ila sasa nataka nijitafute.
나
Sasa binti mara mwisho alikuwa nalo ndani, alikuwa akiliangalia. Lakini kwa sasa atakuwa busy. Mwamba alimfunika namna hiyo.
보아하니 뿌리가 깊고 튼튼해 절대 죽.
Anasema mizizi yake ya chini na nguvu sana.
겨울.
Ni ua ambalo ni kwamba haliwezi kufa. Kwamba anaamini ndani ya siku kadhaa ni kwamba litastawi tena. Bwana.
정말 그럴까?
Kwamba kweli itakuwa hivyo.
예.
Anasema ndio, kwamba ni ua ambalo litarudi katika uhai.
가꾸다 보면 분명 살아날 테니 스님께서도 지치지 말고
Kwa hiyo anamwambia kwamba usichoke na ujipe moyo.
응.
Nimeona neno hapo jipe moyo, alafu nimekumbuka kwamba tuna picha mpya wiki ijayo ambayo wanaita Jipe Moyo ama Good Luck. Picha mpya kabisa. Ni love story, love story ambayo inazungumzia hustles, vijana wanaopambania ndoto zao, inaitwa Good Luck.
다시 스님의 모셔다
Wiki ijayo usikose. Wiki ijayo picha tatu mpya. Ya kwanza ni Crazy Prisoner. Hiyo ni ya comedy mzee, vichwa mna wa hatari. Hiyo ni comedy tupu, Crazy Prisoner. Alafu ya pili wanaita Achira, Mrithi wa Imani, nitakuonyesha advertise baada ya kumaliza Imani final 20. Alafu Good Luck pia advertise nimesha kuonyesha, kwa hiyo itakuwa pia wiki ijayo picha tatu. Haya, jamaa akampatia binti ofa kwamba anamsindikiza kazini, anampeleka kazini, amempatia lift. Sasa jamaa na madoido da anakunja namna hiyo, kila akikunja kona anahakikisha usalama kwa binti kwamba anamwekea mkono namna hiyo. Ni manjonjo tu, madoido ya hapa na pale.
좌
Puuzi kweli yani. Sasa nakunja kushoto, nakunja kushoto. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Shughuli ni nzito, shughuli ni nzito, shughuli ni nzito sana. Gable che kwenye bamsi, binti amejikuta anakoa sana baada ya kugongesha koromeo lake kwenye mkono wa jamaa. Mwalimu, upo salama? Huyu samani, samani.
가자, 늦겠다.
Akamwambia twende bana, mimi sitaki nichelewe kazini. Mimi niharakishe huko. Sawa sawa sawa. Anyway, bado tunazidi kusonga mbele mzima mzima.
짜고 이모
Hiyo ni 36. Sasa karibuni katika 37. 37 tunaendelea bado, wanaita Bush Boy Top Live. 37 inafuata kama kawaida. Usikose.
넌 2층에 살펴보라.
이런 미친!